Ya, kwanza tunashukuru mpaka muda huu vijana wako vizuri na timu kiujumla tuko vizuri. Tunajua kesho tuna mchezo na Yanga, timu ambayo inaongoza ligi, na tumetoka kucheza michezo kama miwili mitatu hapa, michezo ambayo migumu. Tumecheza na KMC, tumecheza na Azam, tukaenda FA na Singida, na kesho tunacheza na Yanga. Kwa hiyo nafikiri hizo game, kila game ina approach yake, kutokana na italeta pressure sana kutokana na sisi matokeo yetu na sehemu tuliopo. Kwa hiyo lazima tuingie kwa makini, tumuheshimu mpinzani kwa sababu ni mechi ngumu. Kwa hiyo sasa mechi ngumu huwa zinachezwa kwa akili, mechi kubwa siku zote zinachezwa kwa mpango maalum. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejiandaa na hiyo game na nafikiri tuko vizuri, tumetrain vizuri na nafikiri itakuwa mchezo mzuri.
Shukran sana mwalimu. Nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Habari yako?
Sawa.
Kocha, unakwenda kukutana na Young Africans, miongoni mwa timu ambazo mpaka hivi sasa zinajinasibu vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu ukizingatia yeye anaongoza. Wewe ukiwa nafasi ya 12 umepoteza michezo 9 mpaka hivi sasa. Ugumu wa Young Africans, namna ambavyo wanahitaji kombe na wewe kuji uplift kuhakikisha kwamba unajiweka katika nafasi nzuri. Unadhani ubora wao wewe umejiandaa kwa katika eneo gani kuhakikisha kwamba unawadhibiti wakiwa katika ardhi ya nyumbani?
Nafikiri nimeelezea tangu mwanzo hapa, tunajua ubora wa Yanga na ni timu bora. Kwa hiyo kikubwa ni approach tu ya game, jinsi tulivyojiandaa. Kwa hiyo lazima tutawaheshimu, lakini na sisi tunakuwa tuna mitego yetu. Kwa hiyo kwenye mpira hata uwe bora vipi, mpira hata nyie leo waandishi wa habari mjikusanye hapo mkacheze na Yanga, kuna muda na nyie mtagusa mpira mtacheza. Sasa ugumu wake hapo muda nyie ambao mnapata mpira. Unaona? Kucheza sio shida, au kuupata mpira ukicheza na timu bora sio shida. Shida nyinyi sasa mkiupata mnaufanyaje? Hilo ndo linakuwa tatizo namba moja. Umeona? Kwa hiyo na sisi hilo ndo tumelifanyia kazi. Tunajua wako bora kiasi gani na strength yao tunaijua. Sasa pindi sisi tunapopata mpira ndo hilo kubwa ambalo sisi tumelifanyia kazi.
Swali jingine kwa kocha.
Kwenye mpira hamna historia. Mpira ni mchezo ambao unachezwa siku husika. Umeona? Inategemea wachezaji wako wameamka namna gani, wako nafasi gani. Unajua saa nyingine hizi timu za chini zinapata pressure kutokana na matokeo waliokuwa nayo. Unaona? Mnaweza approach ya game ikawa nzuri, lakini wachezaji wakafika mle wakaona nafasi tuliopo, afu tunacheza na hawa tukifungwa itakuwaje? Kwa hiyo approach ya game mnaanza tu mara mmefungwa. Tayari ina maana wameshatoka kwenye nini? Kwa hiyo kikubwa nimekwambia ni jinsi gani mwalimu umeandaa timu yako, umeandaa mpango kazi wako, tutacheza vipi? Unaona? Kwa hiyo kikubwa ni wachezaji kuvumilia. Kwa sababu siku zote kwenye mpira kuwa timu ya pili sio kazi rahisi. Inabidi uwe fiti, uwe vizuri, uvumilie, maana mpinzani atakushambulia sana. Kwa hiyo lazima uwe vizuri, akili, na kikubwa zaidi wachezaji wako wawe smart. Ukiwa na wachezaji smart basi unaweza kulipata lile ambalo unalolitaka. Nao na ndio maana kesho karibuni tu kwa wingi hapa. Itakuwa game nzuri tu. Kwa maana mchezo umebadilika, alikuwa mwalimu mwingine, uwanja tofauti, ile ilikuwa Mbeya, lakini kesho tuko Kinondoni hapo, unaona? Kwa hiyo nafikiri mazingira nayo yamebadilika. Kwa hiyo kikubwa tu ninachotaka kusema, sisi tumejiandaa vizuri tu, tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wangu, ndio maana nimekwambia mechi ya kesho wachezaji wangu wakiwa smart, wako vizuri kama tulichoelekezana, basi mimi nafikiri tutafanya maajabu pale katika uwanja wa KMC. Mimi nafikiri ukitoa timu mbili Simba na Yanga, timu ambayo inafuata ina wafuasi wengi ni Mbeya City. Kwa hiyo nafikiri kesho watakuja kwa wingi kwa sababu wanaiamini timu yao. Nafikiri tunapambana ili tuweze kujinasua huku, kwa sababu timu ikishajinasua ukipata point ambazo zinakaribia juu, timu sasa inakuwa inacheza kwa confidence. Lakini unaweza kusema timu chini inacheza ovyo, ile saa nyingine inatokana na off, wachezaji wanakuwa na ile hali fulani hivi, yani kwanza unaingia kwenye uwanjani unawaza Hapa hata tukifungwa moja inakuwaje? Yaani hicho ndo kinachoasili sana timu hizi za chini. Lakini wanaweza wakaja na approach nzuri tu ya game, lakini kutokana na sehemu waliokuwepo, hiyo ndio huwa inachangia mpaka timu nyingi za chini zinakuwa zinapoteza mechi mfululizo, wanakuwa wanapata matokeo. Lakini timu ukiwa juu, timu kwanza watu wanacheza kwa confidence. Na mchezo wa mpira ni kujiamini. Cheza kwa kujiamini utapata matokeo. Kwa hiyo mashabiki wa Mbeya, mimi naamini kesho watakuja kwa wingi, kwa sababu sasa hivi wanaona timu yao ishaanza kubadilika. Kwa hiyo nafikiri ni kesho tuwaje kwa wingi, wasapoti watu na itakuwa mechi nzuri. Tunawakaribisha sana.